Kavaa jezi kama yako akawa anacheza kwenye gari. Nani yule? Watu wanaitaka Yanga, wachezaji wakubwa wanaitaka Yanga. Hamuoni nyinyi waandishi? Alafu kwenye kutakiwa sisi hamsemi, kwenye kuondoka mpo vinara. Watu wanaotaka sisi hamripoti. Philippe Coutinho, nani? Coutinho anahangaika na Yanga, hamsemi. Mekaa kimya. Tamshusha sisi. Yuko Barcelona sasa hivi eh? Si bani utajua mwenyewe huko. Wapo wengi. Lakini hawa wachezaji wote ndugu zanguni, kwenye uhalisia tunahitaji fedha kuweza kuiendesha club wabakie. Na ndio maana kama club tunaingia madili na mabenki kama NBC hawa ambao wanahakikisha wanakusaidia mwanachama wa Yanga unapata kadi yako. Maana zamani mlikuwa mnalalamika bana nalipia kadi sipati. Sasa hivi NBC kadi ni hapo hapo. Ukilipa unapata kadi yako. Mbali na mafaida mengi ambayo NBC ameeleza kibenki, faida nyingine kwa wewe mtu wa soka, hiyo kadi yako ya NBC hiyo yenye masuala ya visa na kila kitu, hiyo pia ina N card humo ndani, unaingia uwanjani. Yaani kadi yako mwenyewe unaweza kuzunguka popote ukaenda napo. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, hii fursa pia ya parade tuwatumie vizuri hawa NBC ambao tuko nao. Tujisajili pia kuwa wanachama wa Yanga kupitia kwenye branch zao na mawakala pia ambao wako nao. Tuwe na kadi zetu. Tukienda tena hichi kipindi kiko very crucial hapa, mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, mengi yanatokea hapa kwenye usajili. Hapa tuwe vizuri, yani hichi kipindi tuhamasishane kweli kweli. Sisi mwaka wetu wa fedha klabu ya Yanga unaanza mwezi gani? Mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7, si ndio? Pale pale tuhakikishe tunalipia ada zetu wote, ili tukienda kwenye vurugu za usajili tunachukua kila ambaye anakuwa yuko mbele, tunatufaa, tunabeba. Mtu kama Azizi, Pacome, Maxi, ukiongeza pale na Macha wanacheza vizuri na kwa bonge la timu. Macha kidogo na Coutinho kidogo, sio timu ya maana hiyo, hamuogopi nyie. Sasa tumsaidieni injinia aende huko, kamata watu wa maana hata pale. Alafu na sisi wataalamu, jua sisi ni mabingwa wa kujaza watu, tuliwajaza wakajazika, wakaenda kusherehekea watu bwana. Sisi tunayemtaka bado yuko pale pale, na sio kificho, tunayemtaka bado yuko. Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu, mahela kibao. Umempa na gari. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga tukae jukwaani, umekaa kabisa, shabiki wa Yanga ushakula, ushashiba, umeenda uwanjani, striker wako Rastafari kweli? Striker msimu mzima one goal. Hizo kwa kizungu ni weki, kwa Kiswahili ni mbaya zaidi. Striker mzima season one goal. Ni goli moja hilo shehe. Striker msimu mzima afu wote ndo Yanga eti sisi tuliwajaza wakajaa kwenye club cup. Sio milioni 700 sio amempa huko. Tunayemtaka bado yumo. Wakati unakuja, wakati unataradadi. Tutawashangaza. Mimi tu injinia kanizuia, nitaka nimtambulishe pale pale kwenye sherehe za ubingwa. Yaani tufunge na kuanza upya. Tungefunga na kuanza. Pap, funga msimu tunaofungua msimu. Chuma kipya pale pale uwanjani. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuwatumieni vizuri NBC kujisajili kuwa wanachama, tutembelee kwenye branch zao, tutembelee mawakala wao, tulipie kadi zetu, tuwe wanachama, tuweze kuisaidia klabu yetu hasa hasa hapa kipindi cha usajili mambo ya vizuri. Kufikia hapo niwakaribishe wanachama wa Yanga wote kwenye pati ya ubingwa, pati ya kihistoria. Tutaanza kutangaza majina leo inshallah ya wasanii ambao watakwenda kuperform na mtawajua wote wale A-list, lakini pia mjiandae na paredi la angani siku ya tarehe 25, tarehe 25 asubuhi. Mjiandae na paredi la angani la ubingwa wa NBC Premier League, alafu kombe itakuja Benjamin Mkapa kutua na wanayanga tutalipokea. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama yako maswali tunayapokea kabla tujafunga mkutano wetu. Sisi wanayanga, kabla hujafikiria jinsi gani ya kunitumia message kwenda mtandaoni kuuliza Azizi vipi, fikiria kwanza jinsi gani umejiunga, umejisajili, umekuja NBC, umelipia kadi yako, umekuwa mwanachama, klabu imekuwa na fedha, alafu tuanze kuulizana hayo maswali. Pongezi yako nimepokea, ile ni muhimu. Swali la pili, bila fedha tuna wakati mgumu kubaki na mchezaji yoyote yule, awe Msheri, awe Nkane, awe Aucho, yoyote yule, anayecheza klabu ya Young Africans. Hawa wachezaji wanataka signing fee zao, wanataka mishahara yao, wanataka bonus zao. Timu imara kama Young Africans inajengwa na vitu hivyo. Mishahara kwa wakati, bonus za kutosha kubwa, lakini pia unawapa madili makubwa ya signing fee zao. Kwa hiyo maana yake ili kikosi chetu tuweze kukimaintain, tufanye sherehe nyingine pia msimu ujao. Sisi kama wanachama wa Yanga kuanzia ngazi ya matawi tunatakiwa tuhamasishane wote kipindi hiki, tulipie kadi zetu, tuisukume klabu yetu iwe na nguvu nzuri ya kiuchumi ili tuweze kukeep our best players na tuongeze wengine kwenye klabu yetu. Okay? Sisi kwanza kwenye mkutano mkuu uliosemea ambao of course utafanyika mwezi ujao, hiyo ni ajenda nyingine kabisa, iache. Ajenda ya mapato na matumizi ya klabu ya Yanga ni sehemu moja tu she. Yanga unajua, mfano kwa Yanga tufanye timu nyingine kwamba umealikwa ubwabwa sehemu fulani, ukifika pale sema kula ubwabwa, unawasha laptop, unaweka projector, unaweka PowerPoint, unaanza kueleza mapato na matumizi ya klabu. Yanga tushavuka hizo level. Mahala pekee klabu ya Young Africans ina communicate na wanachama wake ni kwenye mkutano mkuu. Hizo level za laptop tukiwa na chaji unatoa ripoti ya mapato na matumizi, Yanga hatupo huko. Sisi tuko level nyingine kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo sisi mahala pekee ni mkutano mkuu utafanyika mwezi ujao. Na hizo hatua zote tunao kurugenzi pale ya mashabiki na wanachama ambao pia inafanya kazi kwa karibu na mabenki kama NBC kuhakikisha wanachama wajisajili kwa wakati na wanachangia klabu yao. Ripoti yao yote ni mkutano mkuu mkubwa sana. Sisi mara zote huwa tunapandisha daraja la ubora kwenye mambo yetu. Mara zote tunapandisha daraja la ubora kwenye kila tukio letu. Ndio maana nikwambia hata basi la paredi linalokuja msimu huu wewe ukiliona utakuja kustaajabu. Bonge moja ya mashine. Unaelewa? Lakini pia tumetengeneza mfumo mzuri wa chini hapa ambao utamvutia kila Mtanzania ambaye atakuwa anaangalia paredi la Young Africans. Kwa hiyo huku juu tunakwenda kufurahisha malaika, chini tunakwenda kufurahisha binadamu. Hilo ya Yanga tuachie, tunaweka nao tutalimudu hilo. Wala usiwe na mashaka. Hilo Yanga tunalimudu 100% kuifurahisha nchi. Tunaweza kabisa. Lakini tarehe 25 tunataka pia safari hii na malaika nao waenjoy kwamba Yanga wanatembeza kombe lao, bingwa wa NBC, na wao wapate burudani. Swala la mwisho pale mahali. Kumbe wewe unataka swali la kwamba amesaini au hajasaini. Ndio unachokitaka hicho, ndio? Si ndio maana yake? Ehe, sawa. Si ndio hivyo maana yake? Swala nini kwa swala la kwanza ilikuwa nini? Mgeni rasmi, yes. Mgeni rasmi bwana yupo kwenye hizi sherehe za ubingwa Jumamosi pale Benjamin Mkapa, mgeni rasmi yupo. Tutamtangaza, sio leo. Tutamtangaza kwa sababu ni mambo kidogo ya mawasiliano na kila kitu kwa mambo sawa, tutakuja kupta. Lakini yupo mgeni rasmi ambaye atakuja kwenye sherehe za ubingwa wa Young Africans. Namba mbili, umeuliza kuhusu Azizi. Mimi sijui kwamba hamnielewi au mimi ndo sieleweki. Yaani kuna vitu viwili hapo. Sijui mimi ndo sieleweki au nyinyi hamnielewi. Kwa sababu nimeelezea kwamba scenario ya Aziz Ki, nikawaambia sio Azizi tu, wachezaji wote wa Yanga mnawaona ambao mnasikia taarifa zao, kubaki kwao kwenye klabu ya Young Africans kunategemea sisi wanachama wa klabu yetu kuiweka timu pale. That's number one. Specific kwa Aziz Ki ambako nyie sasa ndo mnataka mjue Azizi vipi. Nimemwambia mimi si invest kwenye siasa. Sitaki kudanganya wanachama wa Yanga kwenye siasa. Na waambia uhalisia mapema wajue nini tunataka tufanye kama Young Africans Sports Club. Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans na ana contract na Young Africans inayomalizika end of this season. Mpaka sasa hivi tupo kwenye mazungumzo naye, lakini Aziz Ki haja sign contract mpya. Hiyo ni fact, Sheikh. Mimi sitaki kuwekeza kwenye siasa hapa. Nimemwambia Azizi competition ambayo tunaipata, tunapata competition kutoka kwenye club. Hizi mlizozisikia yenyewe ni propaganda tu. Hizi mlizozisikia ni propaganda tu. Klabu ambazo officially zimesha communicate na club ya Young Africans. Achilia mbali huu Samsabjo. Official communication, matimu kutoka Qatar isha communicate. Matimu kutoka South Africa isha communicate. Muda mrefu tulishawaambia, mimi kila siku naambia tunapokea ofa za Azizi. Nielewa shehe? Sasa kwenye kubaki Aziz Ki, niliwapa darasa juzi wenzenu, mkataba ni makubaliano ya club na mchezaji. Nataka hiki, tutakupa hiki, tumekubaliana, shughuli imeisha. Hiyo ndiyo contract hiyo.
Klabu tunakupa hiki, mchezaji hiki sitaki, hapo shughuli pia imeisha hapo. Umeelewa vizuri shehe? Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kwanza yupo Dodoma sasa hizi. Kuna jambo lake alifukuzia huko. Tupo naye kwenye mazungumzo, lakini ni kweli tumepokea ofa sisi kama Yanga na mchezaji pia amepokea ofa kutoka Afrika na Asia huko, watu wakiwa wanamtaka. Mashabiki wa Young Africans wanataka Aziz Ki abakie. Kila mwana Yanga anataka Aziz Ki abakie. He's one of the best player kwenye timu yetu. Ni fact, he's one of the best player. Unazungumza mfungaji mwenye magoli mengi zaidi kwenye klabu yetu season hii. He's one of the best player, huwezi kumunderrate. Unaelewa Sheikh? Lakini tunazungumza kwenye fact kwamba Aziz ili abakie, we need to sit down kunegotiate deal yake. Hizo ni hatua za mbele ambazo inabidi wanachama wa klabu ya Young Africans, na nikawaambia wasifocus na Azizi tu. Kuna ofa za Diarra, kuna ofa za mtaka Pacome, kuna ofa za Yao, kuna ofa za Bacca. Yaani tukitaka tuwaambie ofa ambazo klabu inapokea ni nyingi. Lakini ukiona mchezaji kwa mfano Bacca umesha sign naye, ana contract miaka 3. Ofa inakuja. Unamshawishi mchezaji, bana ofa imekuja lakini naomba bakia. Anabakia. Hiyo sasa ni issue za kunegotiate na club. Kwa hao ambao mikataba inakwenda mwisho, lazima mkae chini mdiscuss upya. Unaona vizuri shehe? Kwa hiyo sio huyo tu, wako wengi ambao tumepokea ofa zao, ambao yani ukiwa una run football club kama Young Africans ambayo ina wachezaji wakubwa, hizo ni stories za kawaida. Sasa sisi last season kama unakumbuka, tulimpoteza top scorer wetu Fiston Kalala Mayele, aliondoka Young Africans akaenda Pyramids. Ofa ilikuja, tukaangalia interest zetu za mchezaji, tukazungumza, mwisho wa siku tukakubaliana tufanye biashara, kaondoka, tukapata hela yetu. That's football. Mkatusema wote, haya Yanga washaisha hawa wote, kwa kushirikiana kipindi cha asubuhi, mchana, jioni, usiku, Yanga shughuli imeisha. Baadaye engineer aketi chini, shirikiana na benchi la ufundi, tukatengeneza squad nzuri. Leo inazungumza kuhusu sherehe hapa. Unaelewa shehe? Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo sisi viongozi tukikaa kimya, hatuwaambii ukweli wanachama wetu, hatuwaambii tunawekeza. Yaani ukishaona viongozi wanawekeza kwenye siasa, propaganda, ndio hao ligi imeenda mechi 4 bingwa tayari. Lazima uwaeleze wanachama wako ukweli na situation halisi tulivyopo sasa hivi. Situation tuliokuwa nayo, tupo kwenye mazungumzo na mchezaji ambayo tukiweza kukubaliana pande mbili atabakia. Tukishindwa kukubaliana pande mbili, ofa ilizokuja atachagua. Umeelewa shehe? Lakini sisi tunazungumza na wanachama wetu, kama sababu itakuwa fedha, sababu mchezaji anaweza kutaka kuondoka kwenye club, issue isiwe fedha. Player anaweza kutaka kuondoka kwenye club, issue ikawa fedha, bwana issue mnachopa ni kidogo. Kwa hiyo kama sababu ya kuondoka itakuwa fedha, basi tulioshindwa ni sisi wanayanga. Kama tunakubaliana tuko zaidi ya milioni 30 nchi hii, tukiweza kujisajili kuwa wanachama nake tunaweza kukeep best players wetu na tukaleta wengine bora zaidi kucheza kwenye timu yetu. Tukiona players wanaondoka kwenye timu yetu sababu ni fedha, maana yake sisi wanayanga wenyewe ndio tumeifelisha timu yetu. Hiyo ni fact. Kwa hiyo hapa nimwambia wanayanga, tunapokwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, tuweke akilini kwamba tunatakiwa tujiandae na sherehe nyingine, na sherehe nyingine ni kuhakikisha best players wanabaki na tunaongeza wengine kwenye timu yetu. Khalas.